Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, CFF Nanyuki Town Church. Wale wanatutazama pia katika YouTube, Facebook na TikTok. Tunakaribisha katika ibada ya mchana wale. Mungu awabariki sana mnaposikiza neno la Bwana, lipate kuwabariki na kubadilisha maisha yenu, maana hilo ndio kusudi la Bwana, neno lake liwabadilishe kwa jina la Yesu. Amen. Nataka kuongea kuhusu ama neno hili, kuna yale mambo ambayo hutia mtu ama mtumishi wa Mungu ama mtu yote ambaye anahudumu kazi ya Bwana, inamtia moyo, inaleta furaha na pia kuleta lile jambo ambalo ni la kujivunia. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa ninapozungumza haya mambo matatu, ningependa uelewe ya kwamba the fulfillment, kile ambacho kinachosababisha hata mimi mwenyewe ninayehudumu ninasikia kwamba nimetimiliza mwito, nimetimiliza kazi ya Bwana katika maisha ya watu, ni wakati ninapoona mazao haya yakitokea katika maisha ya mtu. Bali hutia mtu huzuni, inatia mtu huzuni unapohudumu, unapofanya kazi ya Bwana, ili hali hauoni mazao haya kwa wale ambao unawahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Na napozungumza maneno haya ninayatoa katika kitabu kimoja tu ambacho kiliandikwa na Paulo katika kitabu cha Wafilipi 2 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 8. Sitayasoma yote lakini nitaguza guza. Na sababu ya maneno haya Paulo ambaye alikuwa anazungumza, Paulo alizungumza maandiko haya akiwa katika gereza la Warumi. Na alipokuwa akizungumza maneno haya, ni kuna mambo alikuwa amepitia na akajifundisha kupitia kufungwa kule ambako alikuwa kamewekwa gereza. Kuna vitabu vingi ambavyo Paulo alivyoviandika akiwa katika gereza, zinaitwa prison epistles, yaani mavitabu zilizoandikwa Paulo akiwa katika gereza, ama ni epistles of prison. Praise the name of the living God. Na ni Ephesians, Philippians na Colossians na Philemon. Hizi vitabu vinne Paulo aliandika akizimulia ama akizungumza hisia zake mwenyewe, with a lot of humor. Ukisoma haya maandiko, ukiyasoma, lazima uingie katika mahali ambapo Paulo alipokuwa ili uweze kuelewa alikuwa katika gereza akiandika haya maandiko. Kwa hivyo ni jambo lilikuwa linatoka ndani yake. Ni kama jinsi ambavyo mtu anaweza kuwa amelazwa kitandani katika karibu mahali pa ugonjwa ama amesukumwa na hali, kisha yale maneno ambayo yanayotoa inaweza kukuambia kwamba hakika huyu mtu maneno haya anayozungumza yametoka ndani ya moyo wake, sio tu ya kwamba ametoa tu katika akili, lakini yametoka ndani yake. Napozungumza maneno haya, nami nazungumza kutoka ndani ya moyo wangu, maana kuna mambo ambayo nimetafuta, nimeangalia katika kile ambacho natazamia kuona kanisa limesimama, watu wa Mungu wamesimama. Ni kazi gani naweza nikuwa ninasema ni kwamba nimefanya, na ni kwamba ni haya mambo naweza nikayatumia kujipima nayo ama kupima kanisa nalo linaelekea pande gani. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Kwa hivyo mambo haya napoyazungumza yatasababisha na sababisha moyo wangu. Kitu cha kwanza, inanitia moyo nikiona mazao haya. Jambo la pili, inaleta furaha kwangu ninapoona yakitimia katika maisha ya watu. Jambo la tatu, inafanya nijivunie hata nitakaposimama mbele za Kristo. Paulo anasema kwamba these things I will boast, nitaringa ama nitajivunia nikiwa mbele za Kristo wakati wa mwisho, atakapotazama nyuma kuona kazi ambayo alikuwa amekwisha kamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni mambo ningependa yazalike kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa niwekee maandiko katika kitabu cha Wafilipi 2 kuanzia hapo mstari wake wa kwanza. Hallelujah. Praise the name of the living God. Amen. Napenda nisome haya maandiko kutoka mstari wake wa kwanza. Wafilipi wa pili kuanzia hapo mstari wake wa kwanza.
Wafilipi 2 kuanzia mstari wake wa kwanza.
Soma huo mstari wa kwanza, tuende tukikatakata, sawa?
Basi ikiweko faraja yoyote katika Kristu, yakiweko matulizo yoyote ya mapenzi, ukiweko ushirika wowote wa Roho, Ikiweko huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja.
Basi. Sikia Paulo anasema kwamba kwa sisi zote kuna mambo matatu ambayo anazungumzia pale ambayo ametupatanisha. One, katika kumjua Kristo, katika Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na Paulo anasema ya kwamba kama kuna mambo yatakayoleta furaha kwangu, faraja ya kweli, na nazungumzia Wakristo ambao wamekuja kwa Kristo, wamekuja katika upendo wa Kristo, na hao wote wako katika ushirika mmoja wa Roho. Those three things. Ndipo anasema kwamba basi kama nyinyi wa Kristo mko katika maeneo haya, basi timizeni, fanyeni furaha yangu iweze kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo nataka kuambia siku ya leo, kama hakika tumeokoka, kama hakika tumemjua Kristo, kama hakika tumemjua Roho wa Bwana, kuna mambo ninataka yatokee kwenu. Fanyeni moyo wangu ufurahie ninapofanya kazi hii. Nitieni moyo katika kazi hii ya Bwana ninapoifanya. Na katika mambo haya, endelea mstari wake huo huo. Endelea mstari huo wa pili.
Ili muwe na nia moja.
Kitu cha kwanza anawaambia kanisa ya kwamba hakuna kitu kizuri unapotazama kanisa liko na nia moja. Tunaelekea mwelekeo moja. Kusudi letu ni moja kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati mwingine mnaweza kuwa mnapanga mambo kama kanisa, lakini wengine hawako katika ile nia ambayo nyinyi mnapanga. Nyinyi mnapanga tunataka kujenga kanisa, wengine hiyo hawashughuliki, hawako pale. Tunataka kufanya mikutano hii ya injili tufikie wengi, wengine hawako. Yaani wengine wako katika upande huu na nyinyi mko upande huu. Hakuna kitu kibaya hata wewe mwenyewe uliye katika nyumba yako upate watu ambao kwamba katika familia yako watu hawako katika nia moja. Mnapanga hii, watoto wako wengine ni vita pande hii, hawaelewani, kuna shida katika boma, hakuna umoja, hakuna nia moja. Ili hali wewe ambao umeongoza maono kama familia, kiongozi wa familia, uwe mzee ama uwe mama, tamanio lako ni kuona ya kwamba nyote katika familia mumeelekea upande mmoja, mko na nia moja na mmefanikiwa. Ili hali wengine wanamvuta pande nyingine, inavunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Sizungumzi kuhusu wazazi ambao tuko na watoto bado wachanga wachanga. Wale wazazi wameenda miaka wanaweza wakaelewa hili. Uko na watoto katika familia, wawili wako pande hii, watatu wanainunianga paga pande hii nyingine, hawezi kukaa mahala pamoja, kuna vita katika familia. Ama nyinyi pengine katika familia mliozaliwa madugu na madada na hampatanangi, hamko katika nia moja. Hili jambo ukiuliza mzazi atakwambia linamuumizanga moyo, linammaliza, linamvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Hivyo hivyo nami, na ndivyo Paulo alikuwa anazungumzia kanisa la Wafilipi akiwa gerezani, akiwaambia kwamba ninataka kuona mkiwa katika nia moja. Furaha yangu mtakuwa mnanitia moyo, mtafanya furaha yangu ijae. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Hakuna kitu kibaya kama hata wewe kiongozi unaongoza katika kikundi chochote katika kanisa. Either unaongoza praise and worship, ushering ama ile kikundi kingine. Unaongoza watu watatu wako pande hii, wengine watano wako pande hii nyingine. Nia moja. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Paulo pia akasema namna gani? Akasema ya kwamba mkiwa na upendo, Bwana Yesu asifiwe, huo mmoja, huo upendo katika watu ambao wako pamoja. Paulo anazungumzia kanisa hili, na msisahau ako gerezani. Anawaambia nataka kuona mkiwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inashtuanga sana unapata kanisa watu ambao hawawezi kuongea pamoja, watu hawawezi kuzungumza, lakini wako kanisani na wote wameokoka na wameingia kanisa. Na unasikia Paulo anazungumza kuhusu wale ambao wamemjua Kristo, roho mmoja, lakini wao watu hawana upendo, hawapendani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuniambia nitakuwa nikifurahia wakati nakaa katika makesi, sijui kesi ya fulani, kesi ya fulani. Unakaa tunazungumza, sijui watu wanagombana, sijui watu wanapigana kanisani, sijui watu wametengana katika kanisa. Na wameokolewa na Yesu mmoja, roho ni mmoja, ushirika moja, lakini hawana upendo. Paulo akasema kwamba nitakapoona haya mambo mtafanya furaha yangu itimilike. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Na nawaambia hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Nikitazama nikiona kanisa watu wako na upendo. Jambo linapotokea unaweza ukasimama na ndugu yako na dada yako, ya kwamba mnaweza kuwa kitu kimoja kwa sababu unampenda ndugu yako na unampenda dada yako. Hili jambo latia mtu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo pia akasema ya kwamba mkiwa na roho wa kusudi moja. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Ya kwamba mko na kusudi, kile ambacho mmekusudia nyinyi nyote mtakuwa na hiyo roho katika kusudi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nimejipata na wakati mwingine najipatanga, wakati mwingine mpaka wakati mwingine nimekaa nikajuta, najiulizanga maswali. Wakati mwingine mtu huwa anajuta wakati mwingine kulea watu ama kuleta watu karibu na wewe. Kwa sababu unafikiria unalea mtu ama unapatia mtu nafasi ya inuke ili ya kwamba aweze kufanya kazi ya Mungu ama aweze kujiendeleza. Lakini kumbe nia yake, kusudi lake lilikuwa a make sure kwamba amekuangusha katika hiyo nafasi. Naweza kuwa na watu hapa, lakini kumbe unatafuta kusudi lako ni kuona fulani vile taanguka, lakini unafikiria lingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka wakati mwingine kaa najiuliza, na kweli nitaweza kupatia watu wengine nafasi? Unakaa na uoga. Why? Mimi wale wamenikula sana ni wale nilipatia nikiwa na kusudi ya kwamba ni kumsaidia, ya kwamba ni kumsaidia katika huduma, ni kumlea, ni kumpatia nafasi ya kuinuka. Kusudi langu ni nzuri, lakini lake tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Paulo akazungumza kuhusu kusudi hili. Bwana Yesu asifiwe. Ninapotazama ya kwamba kusudi langu na kusudi lako tunaelekea upande mmoja. We want to accomplish one great thing, the purpose. Kusudi kubwa ni gani ambalo Mungu ametuitia mimi na wewe? Kwa nini Mungu ametuleta mara pamoja? Kwa nini Mungu akatupatanisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akasema hili jambo litanitia moyo, litafanya furaha yangu ijazike, itimilike, nitakapoona kusudi lako na kusudi langu ni the same. Bwana Yesu asifiwe sana. Viongozi mlio katika nyumba hii mnao huduma na mnaongoza vikundi tofauti tofauti, wacha kusudi langu na lako liwe moja. Huko katika kikundi kile ama katika wale watu, ili umalize mtu. Hauko kwa pale ya kwamba ufukuze mtu kanisani. Hauko pale uone wengine mambo yao yakiharibika. Kusudi lako jiulize ni gani? Kusudi la Kristo ni lipi juu ya maisha ya huyo mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana lazima uvumilie kila mtu. Vumilia huyo jirani yako na ndugu yako, kwa sababu hata wewe uko na weaknesses mingi sana. Mingi. Mingi sana. Ni vile zingine zimejificha hatujajua. Na bado unavumiliwa katika nyumba ya Bwana. Vumilia huyo jirani yako, mwambie nivumilie. Ndio mwili nivumilie. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Muulize, na wewe unavumiliaga wengine? Kwa sababu unakuambia mvumilie. Muulize, unavumiliaga wengine? Ndio muulize, unavumiliaga wengine? Ama unataka uvumiliwe lakini hautavumilia wengine? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ehe. Na pia maandiko yanasema ya kwamba mkiwa na roho wa kusudi moja, msitende jambo lolote kwa nia ya kujitukuza wala kujivuna. Tutige gwika maundu, acha kufanya jambo kwa sababu unataka uonekane. Unakanyanga wengine, bora umekanyanga wengine ufike mahali ambapo unataka kufika. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Maana haya ndio mambo inaharibingi watu mengine hata kanisani, mashindano ambayo hayana faida. Unaweza ukaumiza mtu, ukanyange mtu, umize mtu, you don't care but about other people. You need to care about your brother and your sister. Praise the name of the living God. Na hili ndilo jambo Paulo anasema litafanya moyo wake ufurahie. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Kwa nia kujitukuza wala kujivuna, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwingine bora kuliko nafsi yake.
Yesu agocwo. Ni nani anaweza kuvua koti lake? Ni nani anaweza kuvua kiburi chake? Ni nani anaweza kuvua uwezo wake? Aone ya kwamba na huyu ni mfaa, anafaa, hata kama wewe ndiye best katika jambo fulani. Unaweza kumuona mwingine anafaa kukuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitabu moja wakati tulikuwa tunasoma nikiwa form 4, no form 3, form 4, tulifanya kitabu ilikuwa inaitwa Shamba la Wanyama. Sijui kama wengine mlifanya hiyo miaka, kitabu kilikuwa inaitwa Shamba la Wanyama. Wanyama wengine, wanyama wote wako sawa, lakini kuna wengine wako sawa kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama zote tuko sawa mbele za Kristo. Unaweza kumuona mwingine akiwa anafaa, ama kuna wengine wako sawa kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Ujue Paulo anapozungumzia kanisa la Filipi, alikuwa amezungumzia kanisa la Wagalatia, though hakuwa gerezani, akiwauliza ni nani aliyewaroga kanisa la Wagalatia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kanisa la Wafilipi anawaambia, wewe ona huyo mwingine akiwa mzuri, anafaa kuliko nafsi yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Hii inaondoanga kiburi, hii inaondoanga watu kumajibizano, hii inaondoanga watu kuwa na strife, mung'ang'ano katikati ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia inasaidia kanisa linakaa na amani na watu wanakaa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna familia ambazo unakuta kwamba wanaheshimu wazazi pia na wanaheshimu vile ambavyo wamekaa wamezaliwa, the first born, second born, third born and fourth born. Wanaheshimu hivyo. Na mtu anajua hii mimi hata kama mimi niko last born, wacha nikae wapi? Hapo. Na anaheshimu wale wengine wote. Lakini kuna familia hazitambuliki hivyo. Hawatambuani, hawaheshimiani. Haoni mwingine akiwa nafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Kusababisha mtumishi wa Mungu na kanisa, furaha ya mtu iridhike na uone kwamba kweli kanisa hili kuna mahali inapoelekea. Ni wapi wakati unapoona mazao haya katika mioyo ya watu? Ukiliona haya mazao inazalika kanisani, unajua he, kanisa linaenda mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the living God. Haya, mstari wa 4 inasema hivi, kila mmoja wenu asiangalie faida yake mwenyewe tu, bali pia ajishughulishe kwa faida ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. You know, whatever you do, think about your brother and your sister, and you are doing it because of others. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari nitaguza hapa, utashindwa kwa nini Paulo akazungumza huo mstari. Na pia Paulo katika mstari wake wa 5 akasema haya maneno, kuweni na ile nia ile ile iliyokuwa nayo Yesu Kristo, yenye ingawa alikuwa na asili ya Mungu hasa, hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikilia, bali alijifanya si kitu, akachukua hali hasa na mtumwa, naye akazaliwa katika umbo la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, he was God, but he stripped, alitoa hayo mamlaka ya kuwa Mungu na akavaa vazi la mtumishi. Sasa wengi huwa tunatakanga kukuwa maboss, not servants. Na hii ndio ilisababisha Yesu Mungu amuinue. Ukisoma hiyo mistari kwamba iko chini, maandiko yanasema kwa sababu Yesu ya jinsi ambavyo alivyojinyenyekesha, hakujiona yeye kuwa Mungu, alishuka kiwango cha mwanadamu na akakubali pia kufa katika pale msalabani. Maandiko yanasema kwamba Baba alimuinua, aliinua jina lake, na kulipitia jina lake kila goti litapigwa, jina lilo na mamlaka hapa duniani na hata mbinguni. Alimuinua kiwango kile kwa sababu ya kukubali kuvua lile vazi, hata kama yale mamlaka aliyokuwa nayo, na akakubali kuingia katika nafasi ya mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapopata kanisa na watu wa Mungu wamekubali kuwa servants, Yesu agocwo. Yaani kuna watu wanaweza kuingia kanisani anaona makosa lakini hawezi kurekebisha kwa sababu hiyo ni kazi ya Asha. Hiyo ni kazi ya fulani anaweza akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mko viongozi hapa, unataka kutawala watu wale ambao wako chini yako.
Waonyeshe kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. You are not a boss, you are a servant. Vua hilo vazi, hata kama umepatiwa nafasi ya kuongoza, vua hilo vazi. Vua hayo mamlaka uyaweke kando. Vaa vazi la mtumishi. Tumikia watu. Na ndipo Yesu akasema walio chini, wale ambao wanaonyenyekea ndio Mungu anafanya nini? Ndio anaoinua. Ninapoona zao lile, ninapoona lile zao katikati ya watu wa Mungu na katika kanisa, inanitia moyo katika kazi ya Bwana. Ninajua kanisa hili kuna mahali naenda. Hallelujah. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Niruke hapo niingie katika mstari wake wa 12. Nisome haya maandiko. Praise the name of the living God.
Mstari wa 12. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwepo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Bas. Huu mstari nilikuwa nataka unote vizuri sana. Ya kwamba Paulo anasema ya kwamba kanisa la Wafilipi lilitii wakati ambapo alikuwa pamoja na wao, na sasa ako gerezani. Anawaambia kwamba kanisa la Wafilipi muweza kutii. Niliona kutii kwenu wakati nilikuwa miongoni mwenu. Tiini hata wakati ambapo siko pamoja na nyinyi. Sasa hili jambo ndio mimi huwa linanichangazanga sana hata katika kanisa. Nasikia kwa wachungaji wengi sana wakicomplain hili jambo. Mchungaji kama hiyo kanisa Sunday hiyo hatakuja, washirika wakijua hawatakuja kanisani. Yale mambo inafanyika katika ibada nafanya kufanyika kanisani, hiyo siku haitafanyika. Paulo anazungumza kwamba mtii wakati nilikuwa mlitii, wakati siko mtii pia. Unajua wakati mwingine naangalianga kanisa wakati ambapo watu sijui wanajuanga namna gani. Sasa mnajua leo Sunday niko hapa, mnajua mnapanga, mnajua Sunday hizi alikuwa hapa, Sunday nyingine hatakuwa, hatukuji. Hatukuji, mimi siendi. Alafu nasema kwamba sadaka ambayo natoanga sitoi. Vile mimi nahudumu hiyo siku, sihudumu. Unajua ninaangalianga na CCTV. Naona vile kanisa najua fulani hakukuja. Oh, kwa sababu siku. Kwa nini naonekanaga wakati niko na wakati siko hayuko? Mimi si Mungu, naweza nikatoka Nanyuki. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo anasema kwamba atakapoona ya kwamba mnatii, anasema mtii zaidi hata wakati mimi siko. Ama sivyo mstari umesoma? Hebu rudia huo mstari. Hili jambo linavunjaga mtumishi wa Mungu moyo kama kitu kingine. Unakuja Sunday, unaona hii Sunday watu walipungua. Unajua ushers wanachukuanga statistics kila Sunday. Saa hizi wamehesabu na wanajua mko wangapi. Sunday ile nyingine mlikuwa ngapi. Sasa mimi nakujaga naangalia kitabu. Naona Sunday wakati siko hamkuji. Wengine hawakuji. Wakati niko wako. So inakuambia kwamba hawa watu kuna kiwango ambacho hawajafika. Na ndipo Paulo anasema kwamba mkifanya haya mambo mtanitia moyo katika ufunguo wake. Tamuulie, hebu uliza jirani yako, nisaidie kumuuliza jirani yako. Unafanyaga mambo kwa sababu pastor yako ama hayuko? Muulize, muulize, mrudie tena hakusikia. Muulize tena, muulize unakujaga wakati ambaye yuko na wakati ambako hayuko unakuanga wapi? Ninaona hamuulizani. Nimekutuma muulize jirani yako, muulize. Wakati pastor yuko unakuanga, unafanyaga yale unapaswa kufanya, na wakati hayuko. Paulo anawaambia kwamba kanisa la Filipi, tiini wakati niko na zaidi wakati ambapo siko, ili mtimilize furaha yangu katika utumishi. Tazama muhali ucio.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote,
Kama jinsi mlivyotii siku zote,
si wakati nilipokuwepo tu,
sio tu wakati ambapo alikuwa pamoja na wao.
bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo.
Basi. Kwa hivyo ukitaka kujua hawa watu na kanisa, kuna mahali, kuna mazao. Nikiona mnafanya kazi hata wakati ambapo siko, Ati ya kwamba nikipata nimesema fundraising itafanywa siku fulani kwa sababu ya mipango ya kanisa, hiyo siku hamukuji, hamutoi sababu pastor hayuko. Kuhudumu hautahudumu kwa sababu pastor hayuko. Hii inavunja moyo. Mwambie jirani yako inavunja moyo. Unavunja mtumishi wa Mungu moyo. Niwe nisiwe, tiini Mungu hata zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Tii Mungu zaidi. Sikia jinsi ambavyo Paulo anavyosema. Tamka hapo chini.
Utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwalitimiza kusudi lake jema. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano.
Igua. Kai. Kanisa, okay, tuko na watu. Watu lazima, unajua mtu akiwa na pia kila mtu lazima afikirie, lazima aone maono, lazima aone kwa njia tofauti. Na inaruhusiwa kwa sababu ndio maana ulipatiwa independent mind. Kuna unafikiria vitu tofauti na mimi nafikiria pengine vitu tofauti, si ndio? Lakini Paulo anasema katika haya mambo yote, unapofanya hili jambo unatimiliza wokovu. Wathika guku wakati miacha Neri amewaambia fanyeni kitu fulani, wakati miacha Magi na wale mimi sasa ambao wako, hata kama siko nimwambia fanya 1 2 3. Si kwa sababu yangu, ni kwa sababu ya wokovu wako. Ni kwa sababu ya wokovu, si kwa sababu ya mtu. Kwa sababu maandiko imesema kwa sababu ni Mungu atendaye haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Tena mkifanya hii kazi ya Mungu, mwacheni kunugunika. Wacha kunugunika. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna mtu mmoja nilikuwa ninalea, nikapatia nafasi ya kukua, lakini kila wakati ni manuguniko. Sijui watu hawanisikii, sijui watu hawafanyi, sijui watu ni... Kamwambia ndugu yangu, wewe timiza kazi ambayo umeitiwa kufanya. Kila wakati ni manuguniko, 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 manuguniko. Kuna watu ukimwambia tunakuja siku fulani, utasikia tu macomplain. Kujeni maombi. Kwani kila wakati ni maombi? Tufuge tuombe. Ai, si tutakonda sana. Manuguniko. Toeni pesa, tunataka kufanya jambo fulani. Pesa hakuna pesa, unajua hivyo economy si nzuri. Hata mimi ninajua, lakini Mungu economy yake nimekauka. Watu wata complain. Kujeni asubuhi na mapema. Pastor, Sunday ndio tu tunataka kupumzika. Kwani siku sita ambazo Mungu alikupatia ulifanya nini nazo? Si ungelala tu hiyo siku moja umwambie bosi wako, leo niruhusu nilale, uende unugunike kwako, usikuja kunugunika mambo ya kanisa. Muulize jirani yako unanugunikaga mpaka mambo gani? Kukuja asubuhi kanisa mapema ni kwa faida yako, kuja ujiombee, uje utafute uso wa Bwana. Unanugunika. Nikikuja kwa sababu haukupata nafasi ya kusikiza neno la Mungu, bado nakufundisha, natumia muda mrefu saa nyingine kukufundisha. Pastor, umekaa sana na umeingia saa 6. Wengine walikuja saa 12 na hawanuguniki. Na umeanza manuguniko. Ndio maana maandiko inasema kwamba fanyeni haya mambo yote. Si ndio? Fanyeni mambo haya yote bila kunugunika wala kushindana. Msishindane. Hii hatuko katika competition. Ile kitu nahitaji kushindana nayo ni kusudi lako. Praise the name of the living God. To fulfill your calling. Wacha kushindana ndugu yako na dada yako. Ukiona mimi ninaibaga nikiruka ruka na mguu moja na hauwezi. Wacha kushindana mimi uweze kuruka ruka na mguu moja na huwezi. Wacha kushindana na huyo mwingine. Shindana na kutimiza kusudi uliloitiwa kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Hitu wakati mwingine unaweza kupata watu wanashindana kanisani, ni mashindano. Si hata kwamba tumekuja kumtukuza Mungu ama kumfurahisha Bwana, ni mashindano. Na hii mashindano is not healthy. Shindana na purpose yako. Bwana Yesu asifiwe. And hili jambo ndilo niliambia moyo wangu. I don't do things kushindana na mtu yeyote. Ukishindana na mimi utachoka. Ukishindana na mimi utaumia bure, kwa sababu kusudi langu mimi nishindane na kusudi nililoitiwa kabla ya wakati, masaa na majira yangu hajakauka. Kwa sababu kuna siku ya majira yataisha, masaa haya yataisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile mimi nashindana nacho nitimize mwito. Kuna kile ambacho Mungu amenakiri. Alisema kabla utoke katika dunia hii, ninahitaji uniletee mioyo 1000. Sasa unaanza kuona mimi nikifanya makrusedi kila mahali, kila mahali, kila mahali. Na unaanza tu ako na hapa nyuma tunashindana na Pastor Laban. Shauri yako, utachoka, utahema, utatoa ulimi nje na utaniacha bado nikiendelea. Shindana na kusudi lako. Umeitiwa kufanya nini katika nyumba ya Bwana? Wacha kushindana na mtu mwingine. Tafadhali wacha kufanya jambo ili ya kwamba uonekane ama ushindane na mtu. Fanya utimize kusudi lako. Ndipo Paulo akasema msishindane na usinungunike. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome usikie.
Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama,
Sikia. Ukitaka kujiondolea lawama mbele za Bwana, ondoa manunguniko, ondoa mashindano. So ninapoona haya mambo yamezalika kwa watu na kwa kanisa, moyo wangu unapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Kuna wakati nilikuwa nakuja maushirika nyumbani, wakati mwingine nang'ang'ana sana nikuje ushirika wa nyumbani. Hiyo wakati ushirika wa nyumbani utakuja watu wamejaa, wamekuja. Pastor anakuja ushirika. Shauri yako. Tuko na maushirika mengi karibu 5 6. Na pengine nafaa kwenda yote. Alafu Bwana Yesu asifiwe. Nawaambieni wapendwa, kuna mambo itaweza kusababisha ujiletee lawama mbele za Bwana bure. Paulo anasema mkitimiza mambo haya mtakosa, hamtakuwa na lawama.
Wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye kukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Mkishiba neno la uzima,
Mkilishika neno la uzima,
mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo.
Sikia. Sikia vile Paulo anavyosema, mkilishika neno la uzima ili nipate kuona fahari siku ya Kristo, kwamba sikupiga mbio wala kujitaabisha bure. Kwa Paulo anauga atĩrĩrĩ, if you fulfill these things, mkitimiza haya mambo, nitakapoenda mbele za Bwana, ya kwamba Paulo atafurahia. Na hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa mbele zangu, hata mimi mwenyewe katika moyo wangu, ya kwamba nitakapoona mazao haya katika kati ya watu wa Mungu, ya kwamba hata mimi nitakaposimama mbele za Bwana nitafurahia, nitamwambia Yesu, tazama nimeleta mazao, nimeleta zao ulilonituma nifanye, nimeleta. Ukisoma kitabu cha John chapter number 17, Yesu anasema vizuri, anazungumza anapo ni ombi. John chapter number 17, utasikia ni ombi ambalo Yesu aliomba akiwa katika hali ngumu sana, hali chungu sana. Kwa hivyo haya maombi yalitoka ndani ya moyo wake akimwambia Baba, kazi ulionituma nifanye nimekwisha kamilisha. Wote ulionipa hakuna hata moja niliyepoteza, ila tu mwana wa upotevu. Yesu alijua kazi yake ambayo alikuwa ameitiwa kufanya, alikamilisha. Kwa hivyo furaha yake ilikuwa kukamilisha hilo. Najiulizanga hili swali katika kanisa ninapozungumzia, nyinyi wote mumekaa mahali hapa. Nitakaposimama mbele za Bwana, maana hiyo siku itafika, nitamwambia Mungu, nimemletea nini? Nitakuona ili furaha yangu iweze kutimilika. Nitakuona. Tolia jirani yako, utapatikana. Kwa sababu natamani nikuone mazao. Itakuwa chungu, inaweza kuwa chungu sana, kwa sababu hiyo siku mambo itakuwa wazi. Nikiwa mbinguni nikuone jehanamu. Ulikaa kanisani, nilikaa na wewe, nilihubiri Injili. Na hii siku msione ni kama iko mbali sana.
Hii siku haiko mbali sana. Sasa huwa ninashindwa, nitakapoenda mbele za Mungu nitapeleka nini? Nitakuona, nitakuona, nitakuona. Nitamwambia Bwana, tazama mazao nimekuletea.